Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DC Mwijaku. Mwijaku ameweza bwana kushusha bonge la comment hapa kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa sababu tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao pia wana kadi ya mwaliko leo pale Serena Hotel watakuwepo na pale kutakuwa na hafla ambayo ipo kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Wao wameipa jina la late lunch, lakini za chini kabisa zinatuambia leo kuna uvalishanaji wa pete huko pale. Ndio maana Harmonize anasema hilo tukio anataka watu ambao ni wa familia yake tu, lakini wale mashabiki na wale marafiki wa karibu watatazama watatazama kwenye www.sick.com, watatazama huko, lakini wale familia ndo watakuwepo kwenye tukio. Na baada ya tukio kutakuwa na after party ya late lunch ambapo itafanyika na hii ndo itakuwa ya watu wote. Wataonana kwenye night club, watadance, watapiga picha, watafurahi, wataimba na kucheza, watakunywa, wataburudika. So hiyo ndo itakuwa tukio la wote. Sasa hapa Harmonize bwana, yeye kitu ambacho alikuja kukiandika na kimemfanya mpaka Mwijaku naye akajongea hapa. Harmonize ameandika tu kwamba it's my big day and I'm the big mood, turn up thing after the late big lunch. Anasema with my family, I can't wait, this one will be for everyone, meet me and my baby. Akatagi pale night club ambapo atakuwepo, anasema tonight, so pull up, I have been dreaming this moment for a long time. Ambapo Kajala Masanja hapa akaja akasema mara mtu kaiba hicho kimfuko chako nacho kificha ficha cha pete utalia na kusaga meno. Petimani Wakwacha akaja akasema all the best Konde. Aunty Ezekiel akaja akasema all the best Shemlake mimi. Lakini Mwijaku alikuwa mtu aliyekuja pia kucomment hapa na kuja na kusema kwamba mwanaume ni mmoja tu kwa sasa, hakuna mwanaume mwingine tena tofauti na Harmonize. Sisi wengine ni wasindikizaji tu na majina yetu. I say, ndo atafika sehemu aseme mie, Mwijaku naye atafika sehemu naye aseme kwamba nakuzalia Harmonize, kama ambavyo Baba Levo alisema Harmonize, Diamond yeye mimi nataka nikuzalie watoto wawili, light kama ningelikuwa ni mtoto wa kike. So hata Mwijaku hapa anasema mwanaume ni mmoja tu kwa sasa, hakuna mwingine tena tofauti na Harmonize, na sisi wengine ni wasindikizaji tu na majina yetu. Mwingine akaja akasema well said Mwijaku. Kasa kwamba Mwijaku mwambie akuoe sasa. Kasa kwamba Mwijaku na kibaje. Kasa kwamba Mwijaku mimi mnitoa se, mimi ni mwanaume kabisa wazee. Kasa kwamba Mwijaku nakupenda Mwijaku, anasema kwamba you are impressive. Mwingine sasa kwamba Mwijaku ninyi wengine mnafaa kuwa wake zetu kama sio mwanaume. Akaja akasema kwamba Mwijaku uchoko huo. Sasa kwamba Mwijaku afadhali unalijua hilo, nilijua wewe ni zwazwa. Mwingine akaja akasema Mwijaku pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba Mwijaku tell him to marry you. Akaja akasema Mwijaku tafadhali ndugu yangu, mimi ni mwanaume. Kwa sababu kwamba Mwijaku, kwa hiyo wewe ni mwanamke kama mwanaume ni mmoja tu, pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe ni mama, kwa wewe ni mama yake nani sasa? Sasa kwa Mwijaku okay, dada Mwijaku. Kwa sababu kwa Mwijaku usimwambie akuoe. Kwa sababu kwamba unaweza kusamehewa na mwanamke aliyetaka kwamba unaweza kusamehewa na mwanamke uliyetaka kutoka na mwanae. I say, hili ni swali ambalo sasa hivi naona linaenda linaishaisha by the way. Sababu pale mwanzo ndo lilikuwa ni kubwa sana. Oh, Harmonize alitaka kutembea na Paula lakini Kajala Masanja amemrudia. Harmonize alitaka kutembea na Paula lakini Kajala Masanja amemrudia. But kwa sasa hivi naona kidogo ile jamu inaenda inapungua. Ile jamu inaenda inapungua. Maswali sio yale mengi sana kama ambavyo ilikuwa pale awali. Matusi sio mengi sana kama ambavyo ilikuwa pale awali. Minong'ono sio mingi sana kama ambavyo ilikuwa pale awali. Sasa hivi inapungua. Yaani sasa hivi tunaweza tukasema kwamba 100%, no, 70% kidogo mambo yanakaa shwari. Itafika tu 80, 90, mwisho wake 100% itafika tu huko.
Kila kitu kitakaa shwari na watu waone kwamba Harmonize na Kajala Masanja ni kweli wanafiti kuwa mke na mume, kwa sababu unajua mpaka Kajala Masanja kuja kuchukua maamuzi ya kwamba mimi bwana nataka nimrudie huyu mtu, maana yake it means ameona kitu na sio kwamba aoni hilo kwamba bwana mtoto wangu alitaka huyu jamaa alitaka kutoka na mtoto wangu, sio kwamba alioni hilo na sio kwamba halijui na sio kwamba halimuumizi kama ambavyo linawaumiza mashabiki. Yule ni mama na yule ndo mwenye mtoto, nadhani anaumia zaidi kuliko hata mashabiki. Lakini kwa nini amechukua maamuzi ya kumrudia Harmonize? Ni kwa sababu anajua kitu gani ambacho anakifanya, anajua maneno gani ambayo aliambiwa na Harmonize, anajua mwenyewe tukio lilivyokuwa. Yani yule ndo anajua uhalisia wote na anajua uzito wote wa tatizo. Sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anajua uzito wa tatizo kama ambavyo analijua Kajala Masanja. Sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anajua uzito wa tatizo kama ambavyo analijua yeye. Si shabiki, si rafiki yake, sio ndugu yake. Yeye Kajala Masanja mwenyewe ndo anajua uzito wa lile tatizo. Kwa hiyo hizi minong'ono na mashabiki hapana, nadhani mpaka pale Kajala atakapokuja kufunguka kwamba bwana ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana ikatokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana sasa mimi ikabidi nimrudie Harmonize na hivi na hivi na hivi. Yani hapo ndo ataclear sasa anga, atasafisha anga kuhusiana na minongono yote ambayo inatembea, ambayo inaendelea mitandaoni kwamba oh. Kwa sababu sasa hivi ni story tu ambazo zipo, tunaona video washatana nini, lakini bado hatujasikia Kajala Masanja akielezea tukio lilivyokuwa, bado hatujasikia Paula akielezea tukio lilivyokuwa, bado hatujasikia Harmonize akielezea tukio lilivyokuwa. Kwa kila mmoja bado tuko katika mafumbo, tuliona tu video na kuanza kuunganisha doti na kupata tukio lizima, lakini bado wahusika wenyewe hawajatuambia kwamba bwana kulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unaona bwana. Kwa mimi naamini Kajala Masanja ni mtu mzima na akili zake timamu na anajua uchungu wa mtoto. Kwa mpaka kuja kufanya maamuzi ya kumrudia mwamba, nadhani tayari amesha discuss na kichwa chake, amechukua maamuzi akafanya.